Nguvu za kuhamisha milima, una nguvu za kubadili historia, ukisema vinakamilika.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena katika siku ya leo ambayo Bwana ametupa kama neema, mimi na wewe mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo katika nchi ya Tanzania. Karibu ujiunge pamoja nami katika kipindi cha baraka cha Saa ya Ushindi. Hii ni Saa ya Ushindi, na wewe unayenitazama popote ulipo, amini Mungu atakuhudumia kupitia mkono wake siku ya leo. Kabla hatujaanza, tuweze kukaribisha uwepo wa Mungu uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu tunakiweka wakfu kipindi hiki cha leo, ili kila mmoja anayefuatilia mkono wako ukamgusa na kumhudumia popote alipo. Katika jina la Yesu, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Kila anayetaka muujiza wake, Baba, ukampe sawasawa na mapenzi yako, na yoyote aliye tayari kupokea leo, Bwana, mkono wako usimpite popote alipo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi. Nikuhakikishie Mungu amenituma kwa ajili yako wewe unayenitazama popote ulipo katika nchi ya Tanzania. Iko nguvu katika siku ya leo itakayokugusa na kukuhudumia hapo ulipo. Mpendwa mtazamaji wangu, mwamini Mungu aliyenituma na uwe na uhakika hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo Mungu amenipa ujumbe wa baraka sana, na nataka nikakushirikishe ujumbe ambao Mungu amenipa katika siku ya leo. Ujumbe ambao Mungu amenipa katika siku ya leo nasema, mwisho wa maombolezo ni leo. Mwisho wa maombolezo yako ni leo. Pendwa unayenitazama popote ulipo, mimi sijui unapita kwenye changamoto ya namna gani, unateseka na aina gani ya shida ama changamoto inayoleta maumivu makali ndani ya moyo wako. Neno linaniambia kwamba leo ni mwisho wa maombolezo yako. Leo ni mwisho wa maombolezo yako. Naomba tusome neno kutoka kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 4. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 4. Neno linasema hivi: naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Hili ni neno la Mungu, pendwa mtazamaji wangu, toka kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema Mungu atafuta kila chozi katika macho yao. Anasema wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, na mambo mengine yote yaliyo mabaya hayatakuwapo tena. Ndio maana Mungu amenituma katika siku ya leo nikuletee ujumbe unaosema kwamba mwisho wa maombolezo yako ni leo. Mwisho wa maombolezo yako ni leo. Mpendwa mtazamaji, leo ni mwisho wa maombolezo yako. Leo ni mwisho wa maombolezo yako. Nataka nikuonyeshe mambo machache, kwa sababu leo nataka tukaombe na kila mmoja anayepita kwenye maumivu ya namna yoyote, maumivu ya kukosa kazi, maumivu ya ndoa, changamoto za ndoa, maumivu ya kukosa mwenza wa maisha, maumivu ya kukosa mtoto, maumivu ya magonjwa, maumivu ya kuteseka na changamoto ya nguvu za giza katika maisha yako, leo ni mwisho. Mara baada ya kipindi hichi, pendwa mtazamaji wangu, utapiga simu na kutuma message yako kutuambia namna ambavyo Mungu ameagusa maisha yako kwa namna ambavyo hukutegemea. Leo ni mwisho wa hicho ambacho mpendwa mtazamaji wangu unapitia. Kama walifikiri leo ndo kama wamefikiri wamekumaliza, leo ni mwisho wa makusudi waliokusudia juu ya maisha yako. Kila mpango uliokusudiwa katika maisha yako leo ni mwisho. Neno linasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba naye atafuta kila chozi katika maisha yao, mauti haitakuwepo tena, wala kilio, wala maombolezo. Ngoja nikwambie, mauti ikiwepo katika maisha ya mtu, kitakachotokea ni maombolezo. Ukiwa na roho ya mauti kwenye maisha yako, mpendwa mtazamaji, lazima utakuwa ni mtu unayeomboleza kila wakati. Maana yake ukilia utasononeka na hatimaye utaanza kuomboleza. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya mauti inasababisha mabaya katika maisha yako, inasababisha mabaya kwenye ndoa yako, inasababisha mabaya kwenye uchumi wako, inasababisha mabaya kwenye maisha yako, inasababisha mabaya kwenye kazi yako, inasababisha mabaya kwenye biashara yako. Kila unapotazamia mema unashangaa mabaya yanatokea.
Kila unapotazamia furaha unashangaa huzuni inatokea. Umekuwa ni mtu wa kuomboleza Januari mpaka Disemba. Umekuwa ni mtu wa kuhuzunika Januari mpaka Disemba. Roho ya mauti imeshika maisha yako. Mungu amenituma nikwambie leo ni mwisho wa maombolezo yako. Leo ni mwisho wa maombolezo yako. Neno linasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 4, anasema Mungu atafuta machozi katika macho yao. Leo Mungu atakufuta machozi, mpendwa mtazamaji wangu unayenifuatilia kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Hao waliosimama kinyume nawe utawashinda kwa jina la Yesu. Kila aliyejiinua kinyume na kazi yako, kila aliyejiinua kinyume na biashara yako, neno linasema leo Mungu atakufuta machozi. Kama walifikiri wamezoea kukufanya ukose amani katika eneo lako la kazi, wamezoea kukufanya ukose furaha kwenye eneo lako la familia, wamezoea kukufanya ukose raha kwenye eneo lako la makazi, leo Mungu amenituma nikwambie, leo ni mwisho wa maombolezo yako, kwa sababu yeye atakufuta machozi. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Hii ni saa ya ushindi. Angalia, nataka nikuonyeshe vitu vichache alafu tukaombe. Mambo machache tukaombe. Jambo la kwanza, Mungu amenituma nikwambie ya kwamba inatosha kuzunguka. Inatosha kuzunguka. Ulikuwa unazunguka kutafuta msaada. Mungu amenituma nikwambie kwamba inatosha kuzunguka. Leo ni mwisho wa maombolezo. Kuzunguka ulikokuwa ukizunguka kutafuta msaada, safari ulizokuwa unafunga kutafuta msaada, leo ni mwisho wa safari zako. Leo ni mwisho wa kuzunguka kwako. Angalia, neno linasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 2 mstari ule wa 3, neno linasema hivi: mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Mungu anazungumza na Israeli, anawaambia Israeli, wanangu ninaowapenda, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Israeli iliwachukua miaka 40 kuelekea nchi ya Kanaani. Kama ambavyo wewe leo unateseka miaka mingi na ugonjwa, unateseka miaka mingi na shida, umetafuta kazi kwa muda mrefu, umepeleka maombi yako kila mahali, wanakwambia tutakupigia simu, wanakwambia tutakuita, lakini hawajakuita. Miaka inakatika, siku zinaenda, umekuwa ukitoka na kuangalia ni wapi nitapata kazi kwa ajili ya kutafuta pesa watoto wangu wapate uchumi. Lakini mpendwa, katika shida hizo zote unazopitia, ulikuwa hujui ni kitu gani kinachokuzuia, ni kitu gani kinachokupinga usipate unachokitafuta. Mungu amenituma nikwambie, ulivyozunguka mlima huu vyatosha. Neno linaenda kwa Israeli. Mungu anasema na Israeli taifa lake, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Leo katika jina la Yesu, wewe unayenitazama utageuka na kuiona njia itakayokupeleka kwenye mafanikio yako. Utageuka na kuiona njia itakayokupeleka kwenye hatima yako ambayo Mungu amekwisha kuiandaa kwa ajili yako. Mpendwa mtazamaji, waliokuzuia na wakakupinga wakifikiri kana kwamba wamekumaliza, leo ni mwisho. Neno linasema mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, ya kwamba mwisho wa maombolezo yako ni leo. Mwisho wa maombolezo yako ni leo. Baada ya kipindi hiki wewe unanitazama, hautaomboleza tena. Baada ya kipindi hiki wewe unanifuatilia, hautalia tena. Baada ya kipindi hiki wewe unanifuatilia, hautakuwa na huzuni, isipokuwa wewe utacheka, alafu kuna mwingine atalia. Isipokuwa wewe utafurahi, alafu kuna mwingine atahuzunika. Kila aliyesababisha mabaya kupate, mabaya atamgeukia katika jina la Yesu. Hii ni saa ya ushindi. Jambo la pili, nataka tukaombe. Jambo la pili. Jambo la pili tunalipata kitabu kile cha Zaburi mlango wa 51 mstari wa 12. Anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Haya ni maombi ya mtumishi wa Mungu Daudi. Alielewa kwamba nikimtumikia Mungu lazima nisikie furaha. Biblia inasema tunda la rohoni ni furaha, amani. Sasa kama hivyo vitu ninavikosa, manake nimekosa tunda la Roho. Daudi anamwambia Mungu, unirejeshe furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa nini? Kwa sababu alijua pasipokuwa na wepesi katika njia zangu siwezi kusikia furaha. Mungu amenituma nikwambie jambo la pili, roho ya wepesi.
Leo Mungu ataachilia roho ya wepesi kwa kila anayefuatilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, na kila anayetamani kumwona Mungu kwenye njia zake atamuona. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anaenda kuachilia roho ya wepesi kwa kuona inifuatilia kupitia televisheni yako Star TV. Popote ulipo mpendwa mtazamaji wangu, roho ya wepesi itaambatana na wewe. Unayetaka Mungu akusaidie upandishe madaraja kazini, leo utapandishwa madaraja kwa jina la Yesu. Mabosi zako katika ofisi yako watakukumbuka na kujua kwamba unastahili kupandishwa madaraja. Unataka upandishwe cheo katika jina la Yesu, leo utapandishwa cheo. Kwa nini? Kuna roho ya wepesi itasimama kukupigania na kukupa haki zako zote ulizodhulumiwa. Wewe unayetamani upate kazi katika jina la Yesu, siku ya leo kipindi hiki kitawasaidia vijana wengi kupata kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Siwezi kukutumikia alafu vitu haviendi. Siwezi kukutumikia alafu vitu vyangu vimekwama. Ni nani anayekwamisha mipango yangu isifanikiwe? Ni nani anayezuia? Nani mwenye nguvu kuliko wewe Mungu uliye mbinguni? Daudi anamwambia Mungu, hapana, leo nataka unipe kusikia furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Na ndio maana leo nimekuja kukwambia wewe unanifuatilia, katika jina la Yesu, roho ya wepesi iambatane pamoja na wewe unanitazama popote ulipo. Roho ya wepesi iambatane pamoja na wewe unanifuatilia popote ulipo. Kama ulikuwa unaona ugumu, kuanzia sasa ninakutamkia ugumu hautasimama tena mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Ili uweze kusikia furaha ndani yako, lazima mambo yako yaende vizuri kama ulivyopanga. Lazima mipango yako ifanikiwe. Kama mipango yako haifanikiwi, huwezi kusikia furaha. Utakuwa na maombolezo. Maombolezo ni hali ya kusikitika. Maombolezo ni hali ya huzuni. Maombolezo ni hali ya kusononeka ndani ya moyo wako. Kuna vitu havijakaa sawasawa, kuna mambo yamekwama, kuna mipango imeharibika, kuna vitu haviendi kama unavyotaka. Kwa jina la Yesu, Mungu amenituma nikwambie leo ni mwisho wa maombolezo yako. Kwa sababu hiyo, kila hali inayosababisha kuona ugumu wa kutokuyapata mafanikio, kwa jina la Yesu, mkono wa Mungu uko hapo ulipo, mpendwa mtazamaji, kuondoa huo uzito, kuondoa huo upinzani, kuondoa hivyo vikwazo vilivyowekwa na wachawi, vilivyowekwa na waganga, vilivyowekwa na watu walio kinyume na wewe, walio kinyume na wewe kwenye kazi, walio kinyume na wewe kwenye biashara. Leo watang'olewa na mkono wa Mungu utakupa mafanikio unaoyataka. Mpendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi, lazima ushinde. Kumbuka, Mungu amenituma leo niweze kuomba zaidi na wewe unanifuatilia. Na leo tutaomba kwa jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji wangu, jiandae katika kuomba. Tafakari hapo ulipo, jinsi unavyopita kwenye uchungu, jinsi unavyopita kwenye huzuni. Mungu ameona kilio chako, Mungu ameona huzuni yako, na ndio maana amenituma kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi nikuhudumie wewe unanitazama, nikusaidie wewe unanitazama, wewe unaelia kwa sababu ya changamoto ya ndoa, wewe unaelia kwa sababu ya changamoto ya uchumi. Wameharibu kazi yako, wameharibu biashara yako, na wanataka kuharibu ndoa yako. Mungu amenituma kwa ajili yako. Pendwa mtazamaji wangu, baada ya kipindi hiki hautalia tena, maana leo ni mwisho wa maombolezo yako. Mtazamaji wangu, popote ulipo, amini Mungu amenituma nikuhudumie. Neno linasema katika kitabu cha Ufunuo tuliposoma, anasema Mungu atakufuta machozi, mauti haitakuwepo tena kwako. Wewe unateseka na mauti kwenye eneo lako la uchumi, umeanzisha biashara zinakufa, umeanzisha hichi kimeharibika. Nataka nikuhakikishie leo hakutakuwa na kitu kitakachokufa kwenye nyumba yako. Kama walikuwa wanaua mifugo yako, leo nataka nikuhakikishie hakutakuwa na kitu kinaleta uhai mauti kwenye biashara yako. Hakutakuwepo na chochote kinacholeta mauti kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Na nataka nikuhakikishie ni Mungu aliyenituma, ni Mungu aliyenituma. Na leo nataka nikuhakikishie wewe unateseka na mauti kwenye eneo la uzazi. Umekuwa ukibeba mimba, watoto wanakufa. Umekuwa ukibeba mimba, watoto wamekufa. Mungu ananionyesha huzuni yako, Mungu ananionyesha kilio chako. Na nataka nikuhakikishie Mungu aliyenituma leo atakufuta machozi, hautalia tena kwa sababu ya kufa kwa watoto wako. Aliyekuwa ameweka roho ya mauti kwenye tumbo lako leo anaharibiwa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu iliyopandikizwa kuharibu uzao wako, usiwe na watoto, uwe mjane katika jina la Yesu, leo imeharibiwa kwa jina la Yesu. Wewe baba ambaye umekuwa ukijiuliza hali hii itaisha lini? Changamoto hizi zitaisha lini? Mungu amesikia maneno yako. Mungu amekuona. Mungu amesikia kilio chako.
Na amenituma mimi hapa unayeniona nizungumze na wewe kwamba leo ni mwisho wa maombolezo yako. Usiogope we baba unanitazama. Usiogope we mama unanitazama. Inua imani yako, mtazame Mungu aliyenituma ili aondoshe hilo tatizo kwenye nyumba yako. Ni tatizo lipi limeleta huzuni kwenye maisha yako? Usiogope, imani yako ikasimame imara kumtazama Mungu. Yuko Mungu atakaye kusaidia, yuko Mungu atakaye kupigania, yuko Mungu atakaye kuokoa na hiyo shida, yuko Mungu atakaye simama na wewe kuanzia sasa ninapotamka maneno haya. Pendwa mtazamaji wangu, kwa sababu leo ni siku ya maombi. Leo ni siku ya maombi. Nataka tuende moja kwa moja kwenye maombi. Nataka tuende moja kwa moja kwenye maombi. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, dakika hizi nikupe mapumziko machache. Unapotafakari juu ya matatizo yako yanayopita katika maisha yako, juu ya yale yote yaliyo magumu katika maisha yako, yale yote yanayokuumiza moyo, tunaposikiliza mwimbo huu, anza kutafakari. Na ukiwa na tafakari, ukishajua nina tatizo kwenye eneo la uchumi, nina tatizo kwenye eneo la ndoa, nina tatizo kwenye eneo la kazi, nina tatizo kwenye eneo la biashara, chochote kinachokufanya ukose raha, uwe na hali ya kuomboleza, kukosa hali ya furaha ndani ya moyo wako, tuma message yako kwenye namba 0718 47 29 49. Tuma message yako kwenye namba 0749 25 93 22. Tuma message yako, andika hivi: leo mwisho wa hili tatizo. Kwanza anza kutafakari. Sijui kama unanielewa mpendwa mtazamaji wangu. Kwanza anza kwa kutafakari. Tafakari tatizo lako liko wapi? Liko kwenye ndoa, liko kwenye uchumi, liko kwenye biashara, liko kwenye nini? Liko kazini kwako. Ukishajua hili ndio tatizo langu, tuma hilo tatizo, andika leo ni mwisho wa tatizo langu la kukosa kazi. Leo ni mwisho wa tatizo langu la kukosa ndoa. Leo ni mwisho wa tatizo langu la kuteseka kwenye ndoa. Leo ni mwisho wa tatizo langu la kuhangaika na uchumi duni. Andika hiyo message, tuma kwenye namba 0718 47 29 49. Alafu tuma kwenye namba nyingine 0749 25 93 22. Wakati unasikiliza ujumbe huu kutoka kwa mwimbaji huyu ambaye Bwana amempa kibali siku ya leo tuweze kusimama pamoja naye katika kipindi cha Saa ya Ushindi, anza kutuma message yako. Tuma message yako, alafu tutaenda kuingia kwenye maombi. Na amini Mungu aliyenituma leo atayagusa maisha yako kuliko unavyodhani. Mkono wa Mungu uko hapa kukuhudumia popote ulipo, mpendwa mtazamaji wangu, usiogope.
Uliumba mbingu na nchi, jua mchana, usiku, mwezi. Oh, vipofu wanaona,
Amini Mungu atakuhudumia katika siku ya leo. Amini mkono wa Mungu utakugusa na kukuhudumia popote ulipo katika nchi ya Tanzania ama nje ya nchi ya Tanzania. Nataka tukaombe kwa dakika hizi chache zilizoko. Amini kupitia maombi haya lazima mkono wa Mungu utakugusa hapo ulipo. Amini Mungu aliyenituma katika jina la Yesu. Leo unaitamani kupokea chochote utapokea kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyenisababisha kuwepo katika madhabahu hii ya saa ya ushindi, nikuhudumie kupitia wewe unayenitazama. Na sasa ni wakati mzuri sana wa kwenda kuliachilia jina la Bwana majeshi katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja aliyetuma message yake sawa sawa na hitaji lake, mkono wako ukaguse maisha yake. Anayetamani kupokea chochote katika maisha yake akapokee katika jina la Yesu. Anayeteseka na magonjwa, nazungumza na hiyo roho inayoleta mauti kupitia magonjwa kwenye maisha yake, toka, achia baba huyu, toka, achia mama huyu, toka, achia kijana huyu, toka, achia binti huyu. Roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya ufilisi, roho ya mimba kuharibika, toka, achia nafsi yake, toka kwenye nyumba yake. Roho inayoleta vita kwenye eneo la kazi, roho inayoleta uharibifu kwenye eneo la biashara, biashara zimekuwa zikifa za mtu huyu, kwa jina la Yesu ninamtamkia, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zinazotesa maisha yako, nguvu za giza zinazoharibu maisha yako, kwa jina la Yesu naachilia moto kwenye eneo lako la biashara, naachilia moto kwenye eneo la nyumba yako. Nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za kipepo zinaharibiwa, toka, achia maisha yake, toka nguvu za giza, toka roho za uchawi, ninaziharibu kwa jina la Yesu. Naziangusha hizo falme za giza zilizoinuliwa kwenye eneo lako la biashara. Kila kilichosimama kinyume na wewe kinaharibiwa sasa, kinaharibiwa sasa. Moto unapita kwenye eneo la nyumba yako, moto unapita kwenye eneo la biashara yako, moto unapita. Kila mkono wa mwanadamu unateketezwa kwa jina la Yesu. Kila mkono wa mwanadamu unaharibiwa kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu unakupigania, mkono wa Mungu unakupigania. Waliosimama kinyume nawe wanapigwa na kuiachia maisha yako. Waliosimama kinyume na kazi yako wanapigwa kwa jina la Yesu. Kazi yako inaachiliwa, nafasi yako inaachiliwa, kuinuka kwako kunaachiliwa, neema yako inaachiliwa, baraka zako zinaachiliwa, watoto wako wanaachiliwa, ndoa yako inaachiliwa, chumba wako anaachiliwa. Kila kilichosimama na wewe kukupinga kinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, nguvu ya Mungu inakuhudumia hapo ulipo. Nguvu za Mungu inakuhudumia hapo ulipo. Na kama ulikuwa huwezi kusimama, anza kusimama. Na kama ulikuwa huwezi kufanya kitu chochote, anza kufanya hicho ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Nguvu za Mungu zinakuhudumia hapo ulipo. Mkono wa Mungu unakugusa hapo ulipo. Kuna nguvu za Mungu mahali ulipo. Kwenye kazi yako kuna nguvu za Mungu sasa. Waliosimama kinyume nawe wakifikiri watakufukuzisha kazi, wanaanza kupigwa ninapozungumza. Wanaanza kupigwa ninapotamka maneno haya. Kila aliyesimama kinyume nawe kwenye eneo la biashara anaharibiwa. Mkono wa mwanadamu unaharibiwa, mkono wa uchawi unaharibiwa, mkono wa kipepo unaharibiwa. Wanga wanapigwa, wanaokuja kufanya uwanga kwenye nyumba yako wanapigwa na kuharibiwa. Kila kilichosimama kinyume na maisha yako kinapigwa sasa ninapotamka maneno haya. Ni moto, maneno haya ni silaha, maneno haya ni shambulizi katika upande wa giza. Kila aliyesimama kinyume nawe katika jina la Yesu. Wewe unataka kupokea mtoto, ninakutamkia sasa, pokea mtoto unayemtaka. Wewe unataka kupokea kazi, pokea kazi unayotaka. Wewe unataka biashara zako ziinuke na kuzidiwa na wateja, pokea muujiza wako. Chochote unachokitaka kwa jina la Yesu, pokea. Unataka kujenga nyumba mwaka huu, pokea hiyo neema ya kujenga nyumba na kumaliza. Pokea neema ya kununua gari, pokea neema ya kufunga ndoa, pokea neema ya kukamilisha mipango yako, na chochote unachokitaka pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa mtazamaji wangu, kipindi hiki kitakuwa na baraka kwako na maombi haya yatakuwa na nguvu kuleta miujiza katika maisha yako ikiwa utajiunganisha kupitia sadaka yako. Kumbuka, tulipo hapa tunatumia gharama kuleta ujumbe wa neno la Mungu popote ulipo wewe unayenitazama. Sasa chukua simu yako, inua simu yako niombee. Wewe uliye tayari kumtumikia Mungu kupitia sadaka yako, kumwambia Mungu asante kwa ulichonitendea kupitia maombi haya, na nitaendelea kukuombea. Kila ninapoona unapofanya kwa ajili ya kutuma sadaka yako, nitakuombea. Shika simu yako, inua kwenye TV yako. Baba, nakushukuru kwa kila mmoja aliyeinua simu yake ili ya kushukuru kupitia sadaka yake. Anapotuma sadaka yake, Mungu kapate kufanya yote anayoyataka na yote anayoyafikiria kwenye moyo wake yakapate kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuma sadaka yako kwenye namba 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Tuma sasa hivi sadaka yako, sadaka yako ya baraka, kumwambia Mungu asante kwa kipindi cha leo ambacho Bwana maombolezo yameondoka tena, maombolezo hayapo tena katika maisha yangu. Tuma pia sadaka yako kwenye namba ya Vodacom M-Pesa 0749 25 93 22. Tuma sasa hivi sadaka yako. Tuma sasa hivi sadaka yako. Mshukuru Mungu. Usipokee neema ya Mungu bure. Kama unataka Mungu akutendee mambo makubwa, kumbuka lazima ujue namna ya kumshukuru Mungu wako. Kuna watu wanafikiri kutendewa vitu vikubwa inatokana na imani tu ya kusema mtumishi wa Mungu ameniombea. Hapana, ni namna ulivyojiunganisha na hiyo imani. Ni namna ulivyojiunganisha na hiyo imani. Na ukiona mtu anatuma sadaka, basi ujue ameamini katika hiyo madhabahu, ameamini katika huyo Mungu anayetajwa. Ukiona mtu hataki kutoa sadaka yake, basi ujue hajaamini katika hiyo madhabahu, hajaamini katika huyo Mungu anayetajwa. Kwa hiyo wala sisi hatuna shida kama hujaamini, lakini kwa yule ambaye ameamini na kuwajua kwamba amepokea, tuma sadaka yako, mshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ameyatenda. Unachokitaka wewe unayetuma sadaka yako na kutamkia kikatokee. Unataka kazi ukapokee kazi, unataka ndoa ukapokee ndoa, unataka amani ukapokee amani, unataka furaha ukapokee furaha, unataka baraka katika eneo lolote, Mungu akaachilie baraka zake kwako. Chochote unachokitaka wewe unayetuma sadaka yako, pokea kwa imani, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Mungu akaikumbuke sadaka yako kama alivyokumbuka sadaka za Kornelio, na maombi yako yakawe kumbukumbu mbele ya madhabahu yake kule juu mbinguni. Huu ni wakati mzuri. Nataka nikamwombee yule ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kumbuka, kuokoka sio lugha mpya, ni jambo ambalo linafahamika, lakini kuokoka ni swala ya kufanya maamuzi ndani ya moyo wako kwamba sasa nimeamua kumtumikia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ambaye uko tayari, fuatana pamoja nami kwa kusema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nimekubali pasipo kulazimishwa na mtu yoyote kukutumikia wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Andika upya jina langu kwenye kitabu kile cha uzima wa milele, nafuta jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu. Kuanzia leo, neema yako ya wokovu ikaingia ndani yangu na kunipa wepesi katika njia zangu zote. Ninakupokea wewe Yesu Kristo. Kuanzia sasa sitawatumikia miungu mingine, sitafanya kinyume na mapenzi yako, na wala sitaenenda katika njia zenye kuleta machukizo kwenye maisha yangu. Nimekukubali Yesu Kristo na ninakukaribisha sasa ndani ya moyo wangu, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Maisha yangu yakafanyike mapya kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji, kwa kufuata maneno hayo, amini umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki. Neema ya Bwana isiondoke kwenye maisha yako, wewe ambaye umefanya hivyo kwa imani. Na kumbuka baraka hizi ulizozitamka na kuziachilia kwako hazitaondoka, na kila unachokitaka utakipata kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni saa ya ushindi, lazima ushinde kwa jina la Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji, nikutakie baraka za Bwana kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Wewe unayetuma sadaka yako, endelea kutuma sadaka yako, usiache kutuma sadaka yako. Mpendwa mtazamaji, baraka za Mungu usizipokee bure. Biblia inasema usipokee neema ya Mungu bure. Shukuru Mungu kwa sadaka yako, mwambie Mungu asante. Tuma sadaka yako, tutaipokea, na tukipokea tutakubariki kwa kukuombea zaidi kulingana na mahitaji uliyonayo. Mungu akubariki. Kumbuka kipindi hiki kinapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni na marudio yake Jumatano saa 4:30 asubuhi. Mungu akubariki, uwe na siku njema ya baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.